Kwa sasa tunaingia kitengo cha patanisho ambapo nataka kumtafuta huyu mwanadada ambaye anajulikana kama Filista Sakwa kutoka Kapsabet. Anasema alikosana na mamake Disemba juzi juzi juu ya hasira. Sasa sijui ni hasira gani na kuingilia mpaka unakusana na mama, lakini wacha tumsikie
Please enter your complete PIN number.
vile yuasema. Monday, unajua ni Monday huwa saa ingine inaleta mushkil, lakini I think this is a clean Monday.
Hello.
Filista, habari ya asubuhi.
Naam. Nzuri.
Hebu ongea kwa sauti. Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Naam.
Nini ilifanyika ukakosana na mama jamani, Filista?
Mamangu ilikuwa tokea nikiwa mdogo hakunieleza kuwa mna stepfather.
Hebu paza sauti kidogo ama weka simu karibu na mdomo, maanake nakupata kwa umbali ni kama uko kwa nyungu.
Nakwambia mamangu
Ehe.
wakati nilikuwa mdogo hakuniambia kuwa nina baba kweli ambaye sio mwenye amenilea stepfather.
Ati mamako hakukuambia nini?
Sasa kuna babangu sasa mzazi, mamangu hakunielezea kumuhusu.
Ehe. Okay.
Sasa ikafika mahali kuna wakati tulienda Western Matanga kwa nyanya,
Ehe.
tukawa tumeenda mtoni. Sasa baba fulani akatufuata tukitoka mtoni, akaniita na jina langu lile naitwa nyumbani, akaniita Femina.
Ehe. Mhm.
Nikashtuka, kwani huo unanijuaje? Na mimi sijai kuja huku, ndo my first time. Akanambia simama, nitaka kuongea na wewe. Si mimi nikasimama, akakuja akanambia, unajua mi ni babako na nataka twende nyumbani kwangu tukakae ukakae kwenu.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapana, mi sikujui. Akanambia sawa, twende nikubebe maji tufike kwa nyanya yako kwenye unaenda.
Mm.
Tulipofika kwa nyanya hakufika akaingia kwa nyumba, alibaki nje.
Mhm.
Akanihesabia pesa akanipea, mimi nikaenda na hizo pesa kwa nyanyangu. Nikamwambia nyanya, nipewa hizi pesa na yule mtu huko. Huyo mtu alikuwa amesimama tu nje huko kwa gate.
Mhm. Mhm.
Nyanyangu kumuona akanambia, huyo ukimuona usimpite.
Mhm.
Kama mama alivyorudi jioni yake akamwambia mamangu, huyu mtoto babake amemkujia. Sasa mimi nilikuwa nje nasikia tu kenye wanaongea, babake amemkujia.
Mhm.
Mamangu akanambia, mi siwezi peana mtoto na siwezi. Stori ikaisha hivyo. Tukakuja tukakaa siku tatu tukarudi Nandi. Sasa Kapsabet kwenye nilisomea, mama akanipeleka shule.
Mhm.
Baadaye kunipeleka shule, ule mbaba bado akakuja mpaka Nandi, akawa ananifuata shuleni.
Mhm.
Akakuja shule, sijui walimu walimwambia hawezi niruhusu anichukue bila mzazi. Ikabidi akafuata sijui akina mamangu, akapelekana mpaka kwa mzee wa mtaa. Sasa sijui vile kulienda, mama akakataa kabisa niende nayo na yeye.
Mhm.
Sasa wakati nimefika mkubwa, nikauliza mamangu, mama, mi sasa nishakuwa nataka kujua babangu,
Mm.
nataka kujua yule mzee aliyekuwa akinifuatilia sana nikiwa shuleni alikuwa ni nani mama?
Mm. Mm.
Niambie tu ukweli, juu sasa nishakuwa nahitaji kujua ukweli. Ikabidi akaniambia yule alikuwa ni babako, lakini tulikosana naye nikiwa na ujauzito wako.
Mhm.
Nikamuuliza sasa, mbona hukuruhusu niende naye? Akaniambia sikutaka, kwa sababu wakati nilikuwa na ujauzito wako alikukataa, na sasa nangoja nimeshakupeleka shule, nimekusomesha, alafu anakufuata, siwezi kupeana uende.
Mm. Mhm.
Nikakaa nikajifikiria, tukakuja tukapata matanga tena home. Nikamwambia mama, mimi naenda na wewe kwa nyanyangu huko Western, mimi naenda na wewe matanga.
Okay.
Tukapanga safari tukaenda. Yule babu akazikwa, akishazikwa hiyo siku yenye tulienda tukalala Jumapili nini, kesho yake babu akazikwa. Alafu Jumatatu sasa ndo tunataka kutoka huko. Mi nikaambia mama, mi nimekuja huku na nia moja mama, nataka kujua familia yangu. Kama yule mzee alikuwa ananifuata, si alikuwa anatoka huko. Sasa mi nataka kumjua, nijue kama na mandugu, hata naweza baki huku, lakini nitakuwa nakuja kuwatembelea.
Mhm.
Wakati mama akawa amekataa kabisa kunipeleka, ikabidi mamangu wadogo wamwambie mama, ni dada, tafadhali peleka mtoto kama anataka kujua kwao, mpeleke ajue kwao, ajue familia yake.
Mm. Mhm.
Tukaenda tu yani na yeye, lakini shingo upande. So
Alafu ikakuwaje sasa? Hebu malizia malizia, manake story yako ni ndefu kweli, lakini sasa mlikosana wapi na mamako?
tulivyofika kule,
Aha.
nikapata babangu alishakufa na amezikwa.
Ah?
So alishakufa na akazikwa, hata mamangu hana habari. Miaka miwili imeisha, baba ashazikwa kwa kaburini, na ile kaburi limemea nyasi. So mam hakuwa na ile habari kuwa babangu alikufa.
Do.
Kitu ilifanya nikosane naye hiyo tu.
Mm.
Wakati naenda kuona babangu, natamani kumuona tu nikiwa mkubwa hivi, napata
Sasa hebu niambie ile siku mlionana na babako, siku ile alikusaidia kubeba maji, ilikuwa ni miaka ngapi? Ama wewe ulikuwa na umri upi?
nilikuwa kama 8 years
8 years.
ndio ilikuwa last
Ilikuwa 8 years, ulikuwa na miaka 8 wewe mwenyewe.
yeah. Wakati tulionana naye mara ya mwisho alikuja mara karibu tatu kunitafuta.
Ulikuwa 8 years.
Wakati sasa nimeenda shule, mara ya kwanza ilikuwa nyumbani, niko na 8 years.
Mhm. Aha.
Nikatoka kule nikakuja nikajoin shule.
Mhm.
Sasa shuleni pia alikuwa akinifuatilia.
Hiyo shuleni ilikuwa mwaka gani? Ulikuwa na miaka mingapi sasa hiyo?
Hiyo shule ilikuwa 2001 2002.
Kwa hivyo ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na mimi nimezaliwa 91.
Mhm.
Sasa sababu kuanzia 91 mpaka 2000.
Hiyo ni 9 years. Hiyo ni karibu uko na 10 years.
So ilikuwa hizo miaka.
So hiyo ndio mara yako ya mwisho kuona babako akija kukutembelea shuleni.
Yeah.
Okay, alafu
Akakuja akaniambia, mtoto wangu, ningependa sana tuende na wewe, lakini juu umekataa sababu ya mamako, kwa heri ya kuonana. Utakuja nitafuta, hautaniona, utanitamani, hautanipata. Kwa heri ya kuonana. Na ndio ilikuwa kwa heri yangu ya mwisho na babangu.
Do.
Nilisikia uchungu.
Pole sana, pole pole Filista. Sasa tangu siku hiyo ndio mkakosana na mamako?
Kuna wakati nasikia tu uchungu kwa mamangu, lakini nataka kuomba mamangu msamaha ndio nione kama itanitoka.
Tangu siku hiyo ambapo mlipata mzee amefariki. Kwa hivyo baada ya pale mliongea na mama, mambo ilikuwaje?
Nilikuja wakati huo tulitoka nyumbani tukarudi, tulitoka Western tukarudi nyumbani.
Kwa hivyo sasa hivi mnazungumza na mama?
Nilikuja tu nikawa yaani,
Haya, mama yuko wapi sasa hivi?
Mamangu yuko Kapsabet.
Na wewe?
Niko saizi niko Nakuru. Nilitoka home juu ya hasira nikuja kutafuta kazi huko Nakuru.
Okay.
Ningependa tu yani niombe
Kwa hivyo mara ya mwisho umeongea na mamako ilikuwa ni lini?
imekaa.
Kama miaka
Hapana, I think ni sijui kama ni Januari tu.
mumeongea Januari.
Yaani nilimwongelesha tu lakini hata sikuwa na ile roho ya kuongea naye.
Kwa hivyo ungependa sasa hivi kumwomba msamaha?
Nisaidie tu nimwombe msamaha.
Haya, sawa. Pole sana Filista kwa hayo mambo, lakini ashikilia hapo, usikate simu. Baada ya dakika kama 2-3 tafuta mama alafu mzungumze, sawa?
Haya. Judith mamake Felista. Felista, uko kwa line bado?
Ndio.
Haya, subiri hapo nimtafute mama. Do. Mambo mengine anatia uchungu.
Please enter your complete PIN number.
Hello.
Halo.
Mama Felista.
Ya?
Habari yake?
Mzuri.
Umeamka vizuri?
Eh.
Mimi naitwa Ghost na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sasa kuna huu binti yako anaitwa Felista.
Eh.
Anasema kwamba alikukosea na anatuomba kama tumpatie nafasi akuombe msamaha.
Ako wapi?
Yuko kwenye line. Felista,
Eh.
ongea na mam.
Hello, ma'am. Ma'am,
Eh?
habari ya asubuhi.
Ni mzuri.
Mami, ningependa tu unisamehe.
Ati?
Unisamehe kwa vile nilikuongelesha. Unisamehe kwa vile nilikuongelesha ile siku. Ni hasira tu mama.
Kuja nyumbani. Na si ukuje nyumbani.
Ha? Nitakuja mamangu, ila nisamehe tu. Na regret kuongelesha vile na venye umepita hali ngumu na mimi. Wakati ilikuwa nimpata ajali, ulinishughulikia kwa kila jambo mamangu. Nisamehe tu, nisamehe mama.
Najua maongezi yako ndio mbaya. Sasa kama umefika mahali hapo, hebu ukuje nyumbani alafu tuongee. Lakini maneno ya mbali, mimi hiyo sisikizani na wewe.
Nisamehe tu, sitarudia tena kuongelesha hivyo. Nisamehe na regret, najilaumu mamangu, najilaumu sana. Sina amani, sina raha.
Mm.
Niambie tu umenisamehe mama, lakini nyumbani pia nitakuja.
Urudi nyumbani.
Judith.
Eh.
Mtoto ameniambia mambo mengi sana.
Eh.
Lakini unajua kama yeye ni mtoto, ni mtu ambaye saa zingine watoto unajua wanapotoshwa labda na hasira fulani, lakini amenielezea kwamba alikukosea na ndio kwa sababu ameomba fursa hii aweze kukuomba msamaha. Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni vyema hata kama atakuja nyumbani, lakini unajua anasononeka. Kwa hivyo labda umwambie tu maneno labda umemsamehe, lakini aje nyumbani ndio mmalize hao mambo mengine nyumbani, au vipi?
Ya akuje tu nyumbani tuongee.
Akuje nyumbani muongee.
Kwa sababu najua mambo mengi yenye yako kwa ule mtoto. Huyo mtoto alitoka hapa 2007.
2007.
Akapotea. Sasa vile alipotea amekaa nje miaka mingi, alafu baadaye akupatikana, akapatikana hapo jela.
Alipatikana yuko jela.
Mimi nikashughulika kama mzazi Mombasa. Mtoto ametembea mpaka Burundi, mpaka wapi, hii nchi yote ya Tanzania, ya Uganda amemaliza.
What?
Aya, sasa akakuja sijui vile walipelekana Mombasa huko na mwingine, alafu akampeleka kwa jela. Akanipigia simu akilia. Mimi nikamuuliza, mimi ni mzazi wako, na kama umepatikana sasa kwa sababu alipotea miaka 13.
13 years hujaona binti yako.
Yeah?
Miaka 13 ulikuwa hujamuona.
Alikuwa hajaonekana.
Kwa hivyo wewe hii miaka yote 13 ulikuwa unashangaa binti yako yuko wapi?
Sasa ndio wakati alipatikana akiwa kwa jela, mimi nikashughulika, yaani kutafuta namba, alitafuta namba ya chifu.
Mhm.
Alafu ndio vile chifu alipatikana sasa, ndio tukatafuta namba, ndio tukapitia askari mwenye alikuwa amemshika, tukaongea na yeye.
Mhm.
Alafu sasa ndio yule askari akatupea namba za madam mwenye alikuwa anaongoza kwa jela. Sasa tukashughulika kama wazazi, tukachanga pesa kwa majirani na wakamkatia shilingi 10,000.
Mm.
Tukashughulika tukamtoa huko.
Mhm.
Alafu akakuja hapa nyumbani. Sasa kukuja hapa nyumbani nikamwambia kaa hapa nyumbani utulie, usirudi mahali tena.
Mm.
Ndio huyo tena anajibeba mpaka Mombasa.
Mm. Ah.
Saundi ya pili sasa amenipigia simu, yeye ni mgonjwa.
Mhm.
Mimi nimeshughulika, ameniambia ati hata sina nauli ya kukuja, mimi sina pesa, sijui nini nini. Nimemtumia shilingi 3,600. Ndio akatoka Mombasa akakuja hapa nyumbani. Alafu vile amekuja hapa nyumbani, halo,
Mm. Nakusikia.
vile amekuja hapa nyumbani, badala ya kutulia, nimemwambia tulia, kaa, tupeleke tu maisha vile tuko.
Mm.
Mimi sina chochote, sina mbele, sina nyuma.
Mm.
Mtoto asikie, anielewi, anataka sasa mimi nimpee pesa nifanye nini, na sina kazi yenye ninafanya.
Mhm.
Anajibeba juu sasa, anataka tu yani, mimi nimeshughulika vile amekuwa mgonjwa mpaka amepona.
Mhm.
Napika chai, napika chakula, anakula tu vizuri, lakini sasa ananiona mimi si kitu mbele yake.
Mm.
Juzi nikamwambia wewe kaa hapa utulie, akajibeba, ndio huyo amekuja Nakuru. Sasa anasema anaanza tu kulalamika mambo yenye hata haiko, mambo yenye haifai. Mtoto analalamika tu, analalamika tu. Saa hii nikamwambia sasa, kama unaona, anasema mimi simsaidii, hakuna chochote ninamsaidia. Nikamwambia kama unaona sikusaidii, utafika mahali penye utakumbuka siku moja. Saa hii sasa ndiye ameanza kukumbuka.
Felista.
Na
Wajua nilikuwa nakuonea huruma, lakini sasa hivi baada ya mamako kuzungumza, hata kumbe wewe pia umekorofisha mama vilivyo. Yaani wewe kwanza ndio umesumbua mamako. Eh? Wewe unafaa kumwomba mama msamaha tena zaidi. Manake amekutoa mpaka Mombasa, sijui umekuwa wapi. Eh? Kumbe wewe ndio mtoro sasa. Manake ukimsikia mama amekushughulikia, wewe badala utulie. Sasa nafikiri umefikwa mwisho ndio unataka kumwomba mamako msamaha. Hebu mwambie mama pole kabla tujamaliza hii patanisho, manake hata sasa hivi itabidi urudi nyumbani ndio muweze kuzungumza zaidi.
Yeye ile kitu yenye iko arudi hapa nyumbani.
Mm.
Arudi tu nyumbani tuongee vizuri. Aya, mtoto anakuja hapa nyumbani anataka kutukonganisha majirani, wapi ni wapi. Mimi sipendi hiyo kukosana na majirani.
Wa Felista,
na
hebu omba mamako msamaha, mamake anataka kumaliza hii patanisho. Umekosea mama sana. Nilikuwa nafikiri mama ndio amekukosea, kumbe wewe ndio umekosea mama. Eh?
wote tuna makosa.
Ati?
Sawa, wote tuna
Hakuna cha wote. Mamako huwezi sema mamako ako na makosa. Makosa gani? Wewe umetoka, umetoweka, umezurura kila mahali, sasa umefika mwisho. Unasemaje nyote mko na makosa? Huwezi sema mamako ako na makosa. Makosa gani?
sawa. Mimi nimemwomba nisamehe,
Eh?
mi namwambia tu
Sasa wewe ambia tu yeye
Wewe funga safari uende nyumbani, mkae chini na mama muongee. Na akuje nyumbani, kwa sababu hii Waswahili walisema, wahenga wanasema asiyefunzwa na wazazi anafunzwa na ulimwengu.
akuje nyumbani.
Wewe tayari ulimwengu umekuweza, ndio umerudi sasa kwa mama. Na lazima ujikanye. Mimi nitakwambia wazi, sitakuficha Felista. Wewe lazima unyenyekee, uende umuombe mama msamaha, mkae chini. Manake sasa hivi wewe si mtoto, una miaka 30. Umefika umri ambao unafaa kuwa labda umeolewa, umeweka katika nyumba yako vizuri, umetulia, lakini angalia bado unazurura zurura, sijui uko Nakuru, sijui Mombasa. Kwa hivyo Felista,
na
mimi sitakudanganya, wewe funga safari, enda nyumbani. Utaenda nyumbani lini?
nikipata nauli,
Ukipata hata sasa, hata una nauli, unangoja tena mama akutumie nauli, maana yake amekutoa Mombasa. Imagine ulikuwa umeshikwa, haukuwa na nauli akakupatia tena. Sasa una expect mamako tena apate nauli akupatie, akutumie ndio uende kumuona?
mi nauli nikipata vibarua tu nitafanya.
Asalala. Mami, pole sana.
Pole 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 sana. Manake ile mambo alikuwa ameniambia hata sitakuambia. Ni alikuwa mambo ya babake sijui nini, story nyingi ameleta, lakini wewe hasa umeleta ukweli wa mambo. Na
Acha yeye mwenyewe.
Felista, tafadhali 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 nakuomba. Hata ufanye nini, mama ni mama na hakuna mtu mwingine atakushughulikia. Mbona hao watu wote marafiki sijui nani ambao ulikuwa nao wako kutoa Mombasa korokoroni? Ni mamako mzazi amefanya mchango ukaenda ukatolewa. Mara ukienda nyumbani unataka kujibeba wewe sasa ndio wajua. Mimi nitakwambia tu wazi, jaribu ubadilike, nyenyekea na ujue mama ni mama. Ni sawa Felista? Mami, nakushukuru sana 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 kwa kuweza kupokea simu na kutuweza kutuambia, na pole sana. Haya. Mzee, habari gani? Poleni sana kwa hayo masaibu. Mimi naitwa Ghost na nakupigia kutoka Radio Jambo. Huwa na kipindi kinaitwa Patanisho. Kwa hivyo huwa tunapatanisha wawili wamekosana. Felista alikuwa amesema amekosana na mamake, kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kuwapatanisha. Lakini nimeshukuru sana. Kwa hivyo asanteni sana na muwe na siku njema.
Huyu mtoto Mungu nilitaka tu ashike Mungu aokoke aende mbinguni, lakini sasa yeye ni kama anapita.
Hakuna shida mzee, lakini nimeshukuru.